Haya mambo niliyosikia yanayoendelea, watu
Watu
kupewa hela wahongwe.
hayo mambo yanatembea, wanapigiwa simu, tunapigiwa simu, lakini bado hawajatekeleza hilo swala, na sisi tuna mipango yetu. Hivi naongea na wewe, naenda kutafuta usafiri, tunatafuta namna ya kuondoka mapema kabla ya siku ambayo wameipanga wao.
Sasa sikiliza Mponeja.
Naam,
Cha kwanza ni kwamba huyu mama
ndio,
hawezi kushinda uchaguzi Lissu akiwa mgombea wala sisi tukiwa tunaongoza chama,
naam,
kwa sababu cha kwanza ni Mzanzibari, hilo sio feva kwake.
ndio,
Cha pili ni mwanamke, sio feva kwake.
ndio,
Cha tatu hana hoja, ameongoza watu wameona.
sawa,
Kwa hiyo wanachotaka watumie huu uchaguzi wa Chadema kumaliza uchaguzi mkuu mapema,
ndio,
kwamba Chadema ikifa sasa hivi tarehe 21 wao hawana uchaguzi.
ndio,
Walikuwa wamepanga watumie labda bilioni 400 kwenye uchaguzi.
ndio,
Kama wanaweza kuchukua bilioni 5 wakampa Freeman akaua chama kisiwepo na uchaguzi usiwepo, wao watakuwa wamepata nafuu ya bilioni karibia mia ngapi huko.
ndio.
Sijui kama unanielewa ninachokizungumza.
Nakuelewa vizuri, karibia 399.
Kwa hiyo huu uchaguzi ni wa kufa na kupona kwa chama chetu.
Sawa.
Sasa hao watu wanakupigieni simu, hao watu wanaongea na nyie, wanakuja kwenye vikao. Kwa nini hamwarekodi tupate huo ushahidi? Kwa mfano pale mwenyekiti alipokuwa anazungumza kwamba mtachukuliwa maradhi, mtachukuliwa, hiyo ni kitu kizuri sana. Mara ngapi watu wetu wamesafiri kwa shida kwenye mikutano mikuu yote? Wewe umekuja mkutano mkuu mara ngapi?
Nimekuja mara moja,
Ulipewa hela kwamba safiri mapema, si utahudumiwa, si nini? Uliwahi kuambiwa hicho kitu?
sijawahi kupewa, na kuna wakati mpaka
What is so special na uchaguzi?
mi nadhani ni kampeni
Juzi mlikuwa kwenye serikali za mitaa, watu wanahangaika, hawana hata hela ya kujazia fomu, hela za kuchonga mihuri, watu wanajichangisha wenyewe. Hizo hela zote hizo wanazosema wanazo zilikuwa wapi?
hazikuwepo, na miongoni mwa watu walioumia hata mimi nilikuwepo, maana nilitumia karibu 400,000 kwa ajili ya kwa
Sasa sikiliza Mponeja, wao watu wasitufanye kwamba sisi hatuna akili. Tafuta huo ushahidi, rekodini hao watu, mazungumzo yao.
Sawa,
Tunahitaji ushahidi alafu tutaufanyia kazi tafadhali.
haina shida. Mi nadhani kwa sasa tutaanza kuchukua hatua.
Rekodini hao watu, maneno yote wanayozungumza kwamba hela si nini, tutawapa nini, warekodini. Wala msisitiza, yani warekodini tu tupate ushahidi.
Sawa
Mipango yao yote hiyo, tena muonge nao vizuri tu tupate ushahidi.
sawa, haina shida kaka.
Haya, nimekuelewa. Wewe unaondoka lini?
Mimi naondoka tarehe 15.
Sasa watu wako vizuri lakini.
Kwa sababu kutoka tunaanza wakati nakuja Mwanza walikuwa 16 wanamuunga mkono Lissu, lakini mpaka sasa hivi tumefika 20.
Sawa.
Kwa hiyo tumebaki
Masanja anasemaje? Yeye yuko upande gani?
Masanja kwa makamu mwenyekiti yuko kwako, lakini kwa mwenyekiti yuko upande wa Mbowe. Kwa sisi hapa kwa sababu ni wadogo tunashindwa kumshawishi sana. Kwanza tuna vitu tunaishi vinaweza kuwa sio vizuri. Sasa angepatikana mtu wa kuendelea kumshawishi
Nitumie namba yake.
na kutumia sasa hivi.
Hii sauti imevuja siku ya jana, na hii ni sauti ambayo anasikika John Heche. Huyu tunamuona siku mbili hizi ameibuka na kuweza kujizolea umaarufu kutokana na maneno anakuwa akiongea, na hususan katika swala zima la kuelekea katika uchaguzi wa Chadema. Na hata hapo point kubwa ilikuwa ni jinsi gani ya kumuunga mkono Tundu Lissu aweze kushinda kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema. So maongezi uliyoyasikia ni maongezi mengi, lakini wengi wamekelwa na maneno ya Heche kumbagua Rais Samia Suluhu Hassan, huku akisema kwanza ni Mzanzibari alafu pili ni mwanamke. Hayo maneno mawili yana utata mkubwa sana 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 sana, wengi wamekelwa. Kani hii video na ukiangalia ina comment nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha ni jinsi gani watu wanachukia ubaguzi. Kwa hiyo bwana John Heche, hii voice imevuja, Wakiwa wanapanga mipango ni jinsi gani ya kuweza kumkamata mtu ambaye anayetoa rushwa kwenye chama hicho cha Chadema, na amesema kwamba arekodiwe huyo mtu wakiwa wanapanga hiyo mipango ya kumpa pesa. Na kama umesikia mikakati ni mingi na upangwa, kama hujaielewa basi rudia tena hii video, naamini kuna kitu utakuwa labda hujakielewa tu kidogo, lakini rudie tena hii video alafu msikilize tena John Heche akiweza kumbagua Rais Samia, lakini pia akiweza kupanga mipango ya kuweza kumkamata huyo mtu ambaye anasadikika kwamba ndio mtoaji rushwa kwenye chama hicho cha Chadema.